Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Tax amesema Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania litaendelea na majukumu yake, lakini pia litashiriki kikamilifu katika kudumisha mila na tamaduni zenye kuleta taifa pamoja.
Kwanza nimpongeze mkuu wa majeshi kwa kuja na ubunifu huu wa kuanzisha haya mashindano ya utamaduni. Kila taifa lina utamaduni wake, na utamaduni ni kitu muhimu sana katika taifa lolote, kwa sababu utamaduni ndo unawezesha utambulisho wa taifa. Utamaduni unawezesha kudumisha mila na desturi za taifa fulani, na utamaduni unaweza kuwaleta wananchi wa taifa kwa pamoja. Kwa hiyo kwa muktadha huo mashindano hayo yana umuhimu sana, na pia yanachangia katika juhudi za serikali za kuimarisha utamaduni na mila na desturi zetu. Mmeona sasa hivi kazi kubwa imekuwa ikifanywa kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa, lakini pia na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mengi katika kuhamasisha na kuhakikisha kwamba utamaduni wetu kwanza unaendelezwa, unadumishwa na unaenziwa, kwa sababu katika tamaduni zetu kuna mambo mengi mazuri ambayo hata ukija kwenye sekta ya ulinzi, tamaduni zetu zinahimiza kutatua migogoro kwa njia ambazo sio njia za amani. Kwa hiyo katika sekta ya ulinzi tayari unaona utamaduni una eneo lake, lakini unaposema kwamba wananchi wawe pamoja, yani utamaduni wetu kwamba unatuwezesha kuwa wamoja, hiyo pia inachangia kijamii, kimaendeleo, lakini kiulinzi na usalama. Nimesema mfano kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisukuma kuhakikisha kwamba tunadumisha mila na desturi zetu na tamaduni zetu. Juzi tumeona tulikuwa na festival ya Kizimkazi, na niombe tu kusema kitu kimoja ambacho alichokisema kuonesha kwamba utamaduni ni muhimu. Katika sherehe hizo tarehe 25 mwezi wa 8 alisema kwamba, anajaribu kunukuu ingawaje sijaandika, kwamba anayeenzi utamaduni wake ni muungwana na asiyedumisha kutodumisha utamaduni ni utumwa. Basi na sisi tuchague kuwa waungwana, tusichague kuwa watumwa kwa kujali zaidi tamaduni za watu wengine. Hii ni mwanzo, ni mara ya kwanza, ni maadhimisho ya mara ya kwanza, lakini nina imani sasa pamoja na kwamba ilikuwa ni miaka 60 yataendelea kufanyika kila mwaka.
Tunaweza kufanya matukio mengi zaidi ya kiutamaduni kama ambavyo JWTZ na mkuu wa majeshi wameonyesha, na ni rai yangu kwa taasisi nyingine, watu binafsi, vikundi kuendelea kufanya mashindano mengi ya kiutamaduni, kwa sababu kama ambavyo nimesema awali, naamini kwamba miongoni mwa miarobaini ya kuhakikisha kwamba tunahifadhi utamaduni wetu na kulinda mila na desturi zetu ni mashindano haya ya utamaduni.
Mafanikio tuliyopata ni mengi. Kwanza jueni kabisa mashindano haya lengo lake ni kudumisha utamaduni wa Tanzania ambao tunafikiria kwamba unaweza ukawa unatetereka kutokana na mabadiliko mbalimbali. Mabadiliko sio mabaya, lakini na sisi hatuna budi kudumisha utamaduni wetu wa Mtanzania. Taifa ambalo halina utamaduni ni wenyewe mnaweza mkafahamu, sio taifa zuri. Kwa hiyo tunadumisha utamaduni wa Kitanzania, ndio maana tumeleta ngoma za kitamaduni mbalimbali, tunaleta bendi zetu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tamaduni zetu zinaenziwa. Lakini yote kwa yote ni katika kusherehekea miaka 60 tangu kuanzisha kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Yende Mgulani JKT Sanaa kwa Koplo Plexida Yohana Nsolo.
Wow, makofi.
Mitaa kuwa na utawala bora. Amiri jeshi mkuu katueleza, twendeni tukapige kura. Yatupasa kutambua umuhimu wa uchaguzi kwa serikali za mitaa, kuleta maendeleo, kudumisha mitaa kuwa na utawala bora. Amiri jeshi mkuu katueleza, twendeni tukapige kura. 024.
Uchaguzi umefika, serikali za mitaa tuchague uhakika wanaoweza kuleta maendeleo ya taifa letu. Ai, mai.